Pale kila mtu aseme hiyo nafsi, Hiyo nafsi, Hiyo nafsi.
Hiyo nafsi. Hiyo nafsi. Ihame.
Imchagulie hiyo nguo, imchagulie hiyo nguo, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi. Lazima adhibiwe hiyo nafsi katika jina la Yesu. Na kifupi, namuona kimbeba na
Hebu sema hataviziwa. Piga hiyo. Piga hapo. Piga hapo kwa jina la Yesu. Choma. Choma. Choma hiyo. Choma. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo.
Kila mtu aseme mtoto wangu atajiingiza kwenye mtego. Sema kuna nafsi inamchagulia. Hiyo nafsi inamchagulia haitampoteza. Niseme nisiseme? Uharibifu wa mtoto umefichwa kwenye nguo hapa, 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 ndio nimepata vita leo. Nguo hapa ndio nimemwandalia vita vya kiroho, nimemwandalia kumharibia msichana wake, inaenda kumletea marafiki wabaya. Nguo hapa aliyovaa, nimeandaa mpaka rafiki, nimeandaa mpaka atakayemsemesha. Wangapi wanasema imepigwa? Imepigwa! Imepigwa! Sema leo hii anaitoa.
Kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu kwa kunipa baba. Hawatanichagulia kwa jina la Yesu. Hii nguo unaona amevaa alichaguliwa kuanzia siku 3 zilizopita kabla hajanunua hiyo siku, kwamba ili tumnase tumpe nguo yenye sare yetu. Kumbe hii nguo hajachagua dada, alichaguliwa avae hii, alichaguliwa atengenezewe hii. Angalia jirani yako, mwambie unaweza kukuta umetafuta siku nyingi, watakuchagulia mpaka nguo. Sikiliza, kuna mtu anaweza kuja kanisani, kumbe ameshaota mpaka nguo nimevaa, na Mungu anamuonyesha mpaka nguo kwamba amekaa hivi, amekaa hivi, amekaa hivi, amekaa hivi. Akifika kanisani, Mungu anaithibitia nafsi yake kwamba hiyo nafsi iko sawa. Na akiniona nimevaa vile vile, akiniona nimekaa vile vile, unashikia ndani, anabarikiwa, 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 anainuliwa. Nini hiyo nafsi ina connection pamoja na huyo mtu. Sikiliza, hiyo nguo aliyovaa, hiyo nguo kabla hajavaa ilienda Zanzibar. Na ilivyofikishwa Zanzibar ikapakiwa na mfanyabiashara, na mfanyabiashara akaileta Arusha. Ilivyoletwa Arusha ina mihuri ya kwao, ina mpaka kanuni zitakazotumika hapa. Anatakiwa ivae mtu mwenye mwili wa namna gani, inayo. Sema kimbaombao hapewi hii.
Kimbaombao hapewi hii.
Na inachagua ni watu wa namna gani wanavaa hizi nguo. Wewe nenda kaangalia hiyo show na hiyo nguo na ilivyotengenezwa ni watu wa namna gani. Utakuta si watu wembamba, ni watu wapana. Halo? Halo? Sema yamkini mtoto wangu siko naye.
Yamkini mtoto wangu siko naye.
Kama amepewa hii sare, atatoa tu kwa jina la Yesu.
Kama amepewa hii sare, Jina la Yesu.
Wangapi wananielewa kitu? Wangapi wananielewa kitu gani? Yes. Umesemaje mwenyekiti? Nguo ilipita wapi?
Zanzibar.
Aliyepita Zanzibar alienda kuchukuliwa wapi? Uarabuni, Uturuki, nje. Lakini kituo ni wapi? Zanzibar. Kwa kitoka Zanzibar inapita kwa wakala. Kishapita kwa wakala wanaipulizia hiyo roho. Hiyo roho ikija Arusha, kila anayevaa unavutia. Unafanyaje? Unavutia. Kumbe unavutwa kwenda kaburi. Wangapi anasema mtoto wangu ataingia?
Mtoto wangu ataingia.
Huyu. Sema huyu mtoto wa mchungaji. Kamata hiyo roho kwa jina la Yesu. Haendi, haendi na nyie. Hapeleki huko. Hizo mbingu za Zanzibar zilizopitisha hiyo nguo hapa, zilizoinasa hiyo nguo. Watoto waseme nguo niliyovaa. Sema kama ina nembo zao. Sema leo hii. Sema ziondolewe. Jumatano ijayo kila mtu ajipange kuja kushughulikia nembo ulioondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie nguo uliovaa kama ina nembo zao, Jumatano watakuachia tu.
Sio kila nguo tunatakiwa tuvae watu wa Mungu, sio kila nguo, sio kila vazi, sio kila nguo. Roho zinazokaa kwenye nguo hazitoki kirahisi, yaani zinatoka na nafsi, maana wewe ndio umechagua, sio wao wamekuchagulia, ni wewe.
Haya, iondoke. Iondoke hiyo nembo. Iondoke.
Ni wewe.
Hiyo nembo. Hiyo nembo iondoke.
Jina la Yesu.